Mambo vipi washikaji wa Director T-ROMMyx, I hope mko vizuri, mmenimiss kinoma noma, but leo niko na vitu vizuri, niko na vitu amazing kabisa ambavyo ni vya msingi vinakusaidia wewe kama film making na kuweza kufanikisha ndoto zako za kuja kuwa director mkubwa, kuwa videographer mkubwa, kuwa filmmaker, whatever, ni vitu ambavyo vinaingiliana. You name it, chochote ambacho unavyotaka kuweza wewe kuwa, unaweza ukawa kutokana na hizi vitu ambavyo navyoweza mimi kukufundisha. So, je, ni bora kununua kamera ukawa na kamera yako binafsi au ukakodisha kamera? A na B yote ni majibu. Ni heri kununua kamera ukawa na kamera yako kwa sababu itakusaidia, kuna kazi nyingine ndogo ndogo unaweza kupiga, lakini pia ni vizuri ukawa sio mtu wa kununua kamera ukawa unakodisha. Sasa nikija kuconclude hii pointi, maana yake ni vipi? Iko hivi, changamoto ambazo zinatukuta watu hasa tunaoishi Tanzania au Afrika, equipment production ni ndogo na ni very expensive sana. Sijui umeelewa, hivi vifaa ready kukodi, sijui ma Blackmagic ni very expensive mno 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 mno. So that's why mtu huwezi kuafford ukanunua kutokana na maisha yetu ya Kitanzania, maisha yalivyokuwa magumu kwa mtu huwezi kufikiria kununua kamera yako, lazima utafikiria uende ukakodi. Lakini pointi yangu mimi ni hivi, je, kipi sahihi kati ya kumiliki kamera yako au uende ukakodi? Zote ni sawa, lakini pointi yangu ambayo mimi nakuja kukuambia ni vipi? Naona kuna watu wanasema, mimi nataka kuwa shoot music video, nataka niwe na shoot harusi, nataka kuwa nafanya vitu fulani na vitu fulani, unajua nataka kuwa kuna shoot ma documentary nini, narusha drone nini, nakuwa nafanya harusi nini, nataka nianze kujifunza, ngoja kwanza nikanunue vifaa. Men, hilo ni tatizo moja kubwa kubwa sana. Yaani wewe hujui kufanya kazi, unaona wenzako tu wanashoot, unamuona labda fulani kaenda kashoot video, kashoot harusi vizuri, unakuja unamuona labda Mohamed ameenda labda akatengeneza short film yake kali, kashoot harusi kama Mohamed labda kaitwa mteja, bana milioni 2 nataka harusi, akapata music video kashoot, na wewe unataka kwenda ukanunue vifaa vya production, haujui kufanya chochote, unataka kununua vifaa. Hilo ni kosa kubwa sana ambalo linawakuta watu, na mimi nimekuwa ni mtu ambaye na dislike sana. Please, please, naomba kama mnanielewa ninavyofanya kwenye hizi video zangu ninavyofundisha, kama mnanielewa basi naomba pia mnielewe kwa hili. Usinunue kifaa chochote cha production kama haujui kufanya kazi za production. That it. Yaani wewe kama hujui kushoot, hujui kuedit, don't buy chochote. Cha kwanza nenda kajifunze. Utakapokuwa umejifunza vizuri, unajua labda kuedit, unajua kushoot. Ngoja nikupe story moja. Nilikuwa na mwanafunzi mmoja, mshikaji anaishi Indiana. Alikuwa ni mwanafunzi wangu Indiana, anaishi Indiana Marekani. Jamaa alinicheki kama mnavyonicheki nyinyi wengine, akaniambia bro, nataka kujifunza hivi na hivi, ila ngoja kwanza ninunue kamera. Nikamwambia usinunue kamera. Ngoja mimi nataka ninunue kamera, si nini hivi na hivi. Nikamwambia poa basi, kwa sababu ni pesa yake. Nikamwambia haya, we nunua, lakini kama unanisikiliza mimi usiende ukanunua kamera kwanza, kwa sababu hujui ni kitu gani ambacho unachoenda kujua, au hujui unataka kufanya kazi gani, yani hujui umejiweka wapi. Ngoja mimi ninunue kwanza kamera. Basi mshikaji akaenda akanunua kamera nini, alinunua 5D Mark 4 nakumbuka, ilikuwa kitambo, 5D Mark 4. 5D Mark 4, na alinunua ni second generation. Alinunua kama dola 800 hivi, ikiwa na lenzi mbili, ilikuwa na lenzi ya 20, ilikuwa na lenzi ya 50 millimeter 1.2 na 24-105, 24-105 ya kawaida kit lens ile. Basi mshikaji kanunua, then bu. Sasa baada ya kununua vifaa akaja nianze kumfundisha. Sasa nikamwambia okay, umeshanunua vifaa hela. Lakini mimi nikamwambia usinunue, ambia mimi napenda tayari kwa sababu nishanunua, hakuna noma. Nikamwambia barida. Mimi nikaanza kumfundisha sasa, nikamfundisha. Alikuwa anataka kuwa director au anatengeneza music video au anatengeneza documentary au ana shoot na movie. Kwa ni vitu ambavyo vinaendana kwa wakati mmoja. Kwa hiyo nikamuita kwenye darasa langu, nikamfundisha, tukasoma, tukasoma. Yeye yuko Marekani, mimi niko Tanzania, nikasoma, akamaliza. Baada ya kumaliza sasa ndo anaanza kujuta. Da, blaza, unajua umenifundisha, umenifumbua vitu vingi kwenye kichwa.
Najuta kwa nini nimenunua hii 5D Mark IV. Nikamwambia mimi nilikwambia kwa sababu hiyo kamera ulionunua, yaani kama mtu anataka kununua vifaa vya production, bora uende ukanunue Red, kanunue basi hata Alex likae ndani. Lakini unataka kujifunza, hujui chochote, unaenda kununua vifaa vya pesa nyingi. Alafu pia chingine, hata ile Red unaweza ukalinunua bado usiweze kulitumia. Nunua kifaa kutokana na kitu wewe unachoweza kufanya. Kwa mfano, hujui kabisa production, usinunue vifaa. Jifunze production, jifunze vitu vyote, kaa na watu, sio lazima mimi. Kaa na watu ambao wanajua hivyo vitu wakufundishe. Ukishakuwa vizuri sasa, uko poa, ndio uanze kujifunza hivyo unavyotaka kununua, au ndio uanze kununua hivyo vitu unavyotaka kuvinunua. Sijui umenielewa? Hiyo ni pointi moja ya msingi sana, watu wanielewe. So nyie watu ambao mnakuja kununua, nyie watu ambao mnanunua vifaa vya production na hamjui chochote, mnakuwa mnafanya makosa, ndio baadaye mnaanza kuwapa watu lawama. Watu tunakuja kuwakodisha vifaa kwenu, mnatulalamikia, mimi nimenunua kamera sijaitumia miaka, sijai kutumia, ni washikaji tu wanakuja wananikodisha. Ni kwa sababu hujajifunza. Jifunze kwanza, ukishajua ndio ufanye hivyo mambo. Mtu anakuambia bana, mimi nimenunua kamera limekaa tu hapa sijui kutumia. Kuna watu kibao mtaani wana mavifaa na vitu yote hawajui kuyatumia, wana kazi ya kukodisha, na kukodisha ni very risky. Nadhani watu mnaelewa, wanaofanya kazi ya kukodisha vitu ni very risky. Yaani wanafanya tu ni biashara, lakini ni very risky. Kwa hiyo wewe unataka kuwa product, unataka kuwa director, unataka kuwa nani, kama una plan ya kununua vifaa, usinunue kwanza kifaa. Jifunze, ujue kuedit, ujue kushuti, ujue kufanya kila kitu kwenye masuala ya production, alafu ndio uende ukanunue, kwa sababu unaweza kwenda kununua kamera alafu usiitumie. Kwa mfano, wewe unataka kushoot music video, alafu umejichanga umeenda kununua Sony A7 III, si ndio? Sony A7 III na which na shoot 4K. Umemaliza kununua Sony A7 III, umeanza kujifunza sasa. Umejifunza, mwisho wa siku unaona he, sasa hii Sony A7 III ya nini? Kumbe kuna likamera linaitwa Red ndio hatari kwa kushoot music video. Sijui umenielewa? Sony A7 III utachaji music video bei gani? Mtu akikuona na Red kwanza atakurespect, au akikuona na Alex atakurespect, alafu pia akikuona na vifaa vikubwa atakurespect. Mtu anajua tu kuwa na kamera, kompyuta, nini na nini kamaliza. Kuna vitu vingi sana inabidi uwe navyo. Kwa hiyo point yangu ya leo, kama haujui kufanya hizi kazi, haujui kuedit, haujui kushoot, usinunue kifaa chochote cha production. Nenda kajifunze kwanza. Ukishajifunza, ukishajua ndio ununue hivyo vifaa. Kama haujui kufanya kazi za production, usinunue kifaa chochote. By the way, anyways, tukiacha hayo, watu ambao mnahitaji kujifunza film making, natoa darasa hilo. Watu mnataka kujifunza kupiga picha, mnataka kujifunza kushoot, mnataka kujifunza kuedit, natoa darasa hilo. Njoo kwenye WhatsApp yangu, ni check kwenye namba yangu ya WhatsApp ambayo iko hapo chini, pia inapita hapo. Ingia, then ukishaingia kwenye WhatsApp yangu, njoo niambie ni kitu gani unataka kujifunza, then nitakufundisha kwa gharama nafuu kabisa, very quick, utaelewa kwa urahisi sana. Alafu kuna premium. Haya ni mafunzo ambayo ni platinum, yaani haya ni mafunzo ambayo ni platinum. Kama wewe ni mzee, hata uwe na mzee una miaka 100, hata kama ukijiona una kichwa kigumu kuelewa kiasi gani, kama unataka na una haraka sana, kama unataka kujifunza mafunzo ya production ndani ya siku 3, ujue kuedit, ujue kushoot, ujue kufanya rangi, kila kitu ndani ya siku 3. Karibu kwangu, utanilipa dola 500, dola 500. Nitakufundisha ndani ya siku 3, utakuwa unajua vizuri sana. Nafahamu trick na nishafundisha watu wengi sana. Kwa hiyo na watu mnaohitaji rangi, mnaohitaji kujoin kwenye group langu la WhatsApp, karibuni sana. Group langu la WhatsApp linalipiwa kwa mwezi, kwa hiyo mnaweza mkaja kwenye WhatsApp yangu mtaniambia, then kila kitu kiko poa. By the way, nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kulike na comment, but tukutane next week. Nawapenda sana.